Hello, karibu sana katika kipindi cha dakika 24 na leo tuko dakika ya 5. Kwenye kipindi hiki yako mambo mengi ambayo nitazungumza na wewe, lakini kikubwa zaidi ni ili ujifunze. Naamini utaenjoy katika kipindi hiki. Karibu sana, naitwa Abia Telatela. Mimi leo nataka tuzungumze maisha halisi. Maisha halisi yako binafsi. Nikisema maisha halisi ni maisha ambayo tunasema sio maisha ya kuigiza. Kwenye maisha unatakiwa uishi maisha halisi, uishi uhalisia wako ili uweze kuyafurahia maisha, ili uone thamani ya kuishi, lazima uishi maisha yako. Kama tunavyojua huu utandawazi, kuna mambo ya ma social media nini, watu wanaonesha maisha yao, nyumba wanazoishi, familia zao, ndoa zao, kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yao. Lakini kikawaida sio kwamba wanaonesha maisha halisi. Kuna mambo ambayo hawawezi kuyaonesha yanayoendelea kwenye maisha yao. Yale maisha ambayo tunayoona social media ya watu maarufu, wengine wanaitwaje? Influencer hivyo hivyo jamani. Hamjanisomesha Kiingereza mimi. Au influencer. Asilimia kubwa yanakuwa sio maisha yao halisi. Ni kama wanaigiza, yani kuna script imeandikwa, itafanya hivi, itafanya hivi. Wengi hawawezi kukuonesha uhalisia wao. Unajua kwa nini? Kwa sababu uhalisi wa maisha unakuja tu pale mtu unapokuwa sasa uko ndani peke yako. Hapo ndo unapata uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo haya maisha yanayoendelea ya hawa watu unayoona kwenye social media yasikupe wewe, yasikusukume wewe kufanya vitu ambavyo si vizuri, baadaye utakuja kuvijutia, ili tu na wewe uyaishi hayo maisha ambayo kiuhalisia sio halisi. Ninaposema ishi maisha yako, manake ishi katika uwezo wako, ishi ukweli. Ikitokea tuseme watu wote duniani wameondoka, watu wote tuseme labda wameondoka nchini hapa, wamekuacha wewe peke yako, yule ambaye anabaki, ambaye ndo wewe, unaishije? Unafanya nini ili ufurahie maisha ukiwa wewe peke yako? Hakuna watu wa kukumotivate, hakuna watu wa kukuhamasisha, hakuna watu wa namna hiyo. Unaishije? Na hapo ndo unapata uhalisia wa maisha. Haupaswi kuiga maisha ya watu. Watu wanatuonesha vile wanavyotaka tuvione, lakini kiuhalisia wana maisha mengine, hawawezi kukusimulia. Ushangai mtu anakusimulia jinsi alivyopata utajiri. Unaona mtu amefungua duka lake kubwa, duka la jumla, atakwambia oh, mimi nilikuwa silali, nilikuwa nalala tu masaa 2, naamka sijui saa 11, nafanya hivi na hivi. Anakusimulia yale mambo ambayo yeye anataka uyasikie. Lakini kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yake hawezi kukusimulia na hata kusimulia. Yeye anakuonesha yale ambayo anataka uyaone. Na mara nyingi yanakuwa ni mambo mazuri, mambo ambayo wewe utakuwa motivated na kutamani maisha ya huyo mtu. Ila siri ya yale ambayo ameyapitia hawezi kukwambia. Kwa hiyo ishi maisha yako halisi. Nataka ujifunze kitu kimoja. Tangu tumeanza dakika ya kwanza nilifundisha kuhusu kujipenda, self love. Hii self love yani hii self love au kujipenda binafsi nimeelezea hatua kwa hatua. Na inawezekana katika hizi dakika 24 zinahusu zaidi kwenye kujipenda na uhalisia, yani uhalisia wa wewe. Hizi dakika 24 zitakusaidia kujitambua wewe ni nani na kuishi maisha na kuyafurahia maisha. Unapojipenda ukajua kusudi lako, ukasamee watu sijui kwa nini, yani ukafocus na maisha yako, utapata maana halisi. Uhalisia wa maisha uko hivi. Tuseme umeshatoka kwenye kazi, umeshughuli shughuli zako, umerudi nyumbani. Umebaki nyumbani, uko sasa mwenyewe. Yule ndo wewe.
Au umetoka kwenye sherehe umerudi nyumbani, yule sasa, yule wewe anafurahia nini? Anafurahia nini akiwa peke yake? Ni kitu gani kinamkera? Kwa sababu mara nyingi tunapokuwa katika jamii au tunapokuwa na watu tunaoneshaga zile fake appearance. Utaonesha tabasamu lakini ndani yako kuna maumivu. Utaonesha kuchangamka lakini ndani yako kuna mtu umemshikilia, yani kuna mtu amekuudhi, yani una makasiriko. Sasa uhalisia wa maisha unapaswa ujue wewe kwamba mimi kwa sasa nina maisha gani? Hivi hivi ninavyoishi. Yaani ukishakaa peke yako unajiuliza hivi kweli nayafurahia ya maisha ninayoishi? Kwamba unaishi ama unasindikiza watu wengine? Unasikia kuchangamka? Tunaposoma neno la Mungu linasema siku ni hii ambayo Bwana amefanya uifurahie. Kumbe Mungu anapokupa siku mpya manake anakutaka ufurahie hiyo siku. Je, ni kweli unaifurahia hiyo siku? Ukiamka asubuhi, ukaenda kwenye shughuli zako, ukaenda kwenye kazi zako, unavyorudi, unaona kwamba hiyo siku umeifurahia? Au unaishi maisha fulani ya kupretend? Ama unaishi maisha fulani ya kujilaumu, kwa nini nilikuwa hivi? Kwa nini nilifanya hivi? Haujajisamehe. Ndio hapo sasa tunakuja kwenye self love, kujipenda. Kujipenda utakapoanza kujipenda, maana yake tayari umeshaanza safari ya maisha na utaona umuhimu wa maisha. Utaona utamu wa maisha. Maisha, unaona maisha ni matamu. Maisha ni matamu kivipi? Ni pale unavyoishi katika kusudi. Mungu amekuumba kwenye kusudi. Kusudi lazima ulijue kusudi. Uelewi kwa nini ulizaliwa. Ulizaliwa tu kwa sababu wazazi wako walikuwa na furaha, wakafurahia, wakafurahiana, wewe ukazaliwa? Hapana. Mungu alikusudia vile vile ulivyozaliwa, sijui kwa namna gani. Sijui labda ni wazazi walikutana ni ndugu, mtu na binamu yake, wewe ukazaliwa. Hiyo haijalishi wala hiyo haimsumbui Mungu. Lakini wewe kuzaliwa manake lipo kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako. Kuna kazi Mungu anataka uikamilishe. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Utakapoanza kufanya hicho kitu, hiyo kazi, ndio utaanza kusikia ile furaha ya maisha. Haijalishi utakuwa unapitia nini, haijalishi unapitia nini, haijalishi uko kwenye wakati mgumu kiasi gani, lakini ukishaanza kuwa kwenye kusudi la Mungu, unaona unafuu, unaona tumaini, unaona kabisa kuna mahali naelekea, na huo ndo unapata uhalisia wa maisha. Uhalisia wa maisha unavyoishi, hata wakisema watu wote duniani waondoke wakuache wewe peke yako, you feel good. Japo Mungu ameumba kwamba tunategemea, lakini sio kwamba bila wao huwezi kuishi, wewe unaweza kuishi. Mungu ana mpango na wewe, ana namna ya wewe uishi. Siku ni hii ambayo Bwana amefanya, uifurahie na kuishangilia. Kwa hiyo kanuni ya kuyafurahia maisha ni kujua kwamba Mungu amesema unatakiwa uyafurahie maisha. Na uhalisia wa maisha ni kwamba uishi maisha halisi. Usijidanganye mwenyewe, yani usijidanganye. Unaweza ukadanganya watu huko kwamba una furaha, unaweza ukadanganya watu hivyo huko nje kwamba una hela sana, wewe ni tajiri, unaweza ukajionyesha, ukafanya ni mbele za watu. Lakini unaporudi kwako sasa, usijidanganye tena. Kaa tafakari, jiulize maswali. Hivi haya maisha nayo yaishi kweli ni halisi? Wewe mwenyewe yani jiulize mwenyewe, hivi kweli hiki ninachosema, ninaposema nina mashamba, ninaposema hili gari langu ni kweli ni langu? Ni nzuri kudanganya wengine, lakini ni mbaya zaidi ukianza kujidanganya mwenyewe, kwa sababu hiyo itakuathiri zaidi kwenye ufahamu wako na akili zako. Na ndio maana unakuta wengi wao wanaenda wakijidanganya wakijidanganya mpaka mtu anafika kwenye depression, mpaka mtu anachukua maamuzi magumu, anajiua kwa sababu ya kujidanganya. Hutakiwi kujidanganya. Wewe kaa na nafsi yako, tafakari, ni wapi nakosea, ni nini natakiwa nirekebishe, ni kitu gani hakifai. Hiyo ni self love. Nini? Andika mambo ambayo unaona hili kabisa, hili linanyima amani, hili halinipi furaha. Zungumza kama kuna Watu unaambatana nao, unaona wanafanya moja mbili tatu ambavyo havikupendezi. Kuwa wazi, waambie mimi hivi sipendi, mimi hivi. Yaani self love inakufanya uwe na mipaka, boundaries. Inakufanya unakuwa mkweli, unawaambia jamani, mimi hivi hivi, hivi a. Self love. Sababu tunazungumzia uhalisia. Uhalisia ni wewe sasa umebaki nyumbani. Je, unasikia raha? Je, unaona amani? Je, unaona kuna utulivu ukiwa mwenyewe hivi? Ama kuna kelele kelele humu kichwani zinapita huku? Na kitu kingine kwa wewe msichana, ngoja niongee na binti. Binti mrembo, msichana mdogo. Mimi unaweza kama mdogo wangu, mdogo kabisa nyie 20s. 20s. Hata kama ni 30. Ila mdogo wangu, binti. Jitambue. Muombe Mungu sana akuelekeze, akufunulie, yani akupe ufahamu wa kujitambua. Ujitambue wewe ni nani. Acha kuendekeza mambo ya social media ukahisi kwamba hayo ndio maisha halisi wanayoishi. Wengi sana maisha yao ukikaa nao wakaja kukusimulia vile anaenda, hutotamani hata siku moja. Hutotamani hata siku moja. Kuna mambo ya kutisha huko. Mtu aweza kukusimulia what she is going through. Wewe unakuta ulikuwa na rafiki yako mmemaliza wote chuo juzi labda, kidogo kidogo mwenzio ana gari, kidogo kidogo amepangiwa apartment, kidogo kidogo biashara, unajiona kama una mkosi. My dear, watu hawezi kueleza siri iliyoko kwa hayo mafanikio yao. Wewe ishi maisha yako, mtangulize Mungu, muombe Mungu, jua kusudi lako, wala usipumbazwe na hizi social media ukaona jamani, mimi mbona kama nimechelewa. Hapana, hujachelewa, ni kuna mambo tu mengine huyajui yanayoendelea katika dunia. Wewe kuwa halisi, kama ni ugali dagaa, kula zako ugali dagaa, lakini mtangulize Mungu. Kila mtu Mungu anamwazia mema, Mungu anakuwazia mema, Mungu amekuandalia ushindi, Mungu amekuandalia mambo mazuri. Yaani nenda mdogo mdogo, lakini mtangulize Mungu. Sababu kanuni ya kuishi mjini ni mambo mawili yanatakiwa. Chagua moja. Kati ya mambo mawili chagua moja. Upate mganga mwaminifu wa ukweli, au umtegemee Mungu 100%. Usiwe katikati. Na maanake kama kumtegemea Mungu, ukisema sasa mimi nakaa upande huu namtegemea Mungu 100%, usiwe na makando kando. Usijihusishe na vidodoso dodoso. Vidodoso dodoso vingine. Wewe tulia na Mungu, fuata sheria zake. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 pale ameelezea utaratibu anaotaka. Maana hata mganga ana masharti yake na yeye ana utaratibu wake. Na ndio maana kwa mganga ukivunja masharti mtu unaweza ukadai. Sasa nakushukuru sana. Umenielewa nilichokuwa nakiongea. Nilikuwa naongea kwamba unatakiwa uishi maisha halisi, maisha yako halisi. Usiishi maisha ambayo utafurahisha watu, eti watu watanionaje. Unataka kuwafurahisha watu. Haupo hapo kwa ajili yako wewe, upo kwa ajili ya watu. Nitavaa hivi, watanionaje? Unataka kufurahisha watu. Hiyo sio nzuri. Hivyo sivyo Mungu anavyotaka. Mungu anataka uyafurahie maisha wewe binafsi. Kwa hiyo kuwa halisi. Chochote unachokifanya angalia kwanza. Je, kinampendeza Mungu? Yes, kinampendeza Mungu. That's good. Je, mimi kinanipendeza? Ndio, kinanipendeza. It's okay. Wazungu wanasema period. Tumeongea sana rafiki yangu, utakuwa umeelewa. Basi hadi hapo niseme dakika ya 5 tumemaliza. Tukutane tena siku nyingine kwenye dakika ya 6. Kumbuka kipindi hiki cha dakika 24 kinahusu episodi 24. Tulianza na episodi ya kwanza, nikadhani kwamba tutamaliza mwaka huu hizi 24, lakini kwa sababu ya mambo ya kidunia, dunia, dunia iende dunia, Hatutaweza kumaliza mwaka huu. Hizi episode zitaendelea tu mpaka zitakapoishia, zitakapo amua kuishia. Kwa hiyo tulianza na dakika ya kwanza, ndio episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hii leo ilikuwa dakika ya 5. Na kushukuru kwa kutazama na kuomba usubscribe channel hii inaitwa Abia Telatela. Inaitwa channel hii inaitwaje? Abia Telatela. Subscribe pale, na ukipenda zaidi share na wengine waweze kuja kujifunza. Tunajifunza, tunafurahia. Wewe ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yako. Tukutane wakati mwingine. Bye.